Uhali gani mtazamaji wa Kisofa Soka? Mbele yako bwana naitwa Paco na leo nimekuja kivingine kidogo, niko na Cisco.
Yes.
Huyu bwana mimi namuitaga package kidogo kwa sababu ni MC yani kwenye MC sasa hiyo tutaiongea baadaye. Lakini pia ni mkali wa tetesi. Na ambacho kimetuleta leo tunataka tuzungumzie bana Mr. Cisco, habari?
Yeah. Bwana, namshukuru Mungu silalamiki.
Uko vizuri?
Yeah, silalamiki.
Sema unatisha sana saa hizi. Unajua hivyo, unajua kama kuna watangazaji saa hizi wanakuogopa sana.
That's fahamu.
Hujafahamu?
Yes, fahamu.
Sisi tulioko huku nyuma sasa hiyo tunakutana nayo kwa sababu ile kuna watu ukutana nao kwenye comment wanasema hivi huyu jamaa ana connection gani?
Yeah.
Okay, bwana, kuna tetesi bana za Mohamed Damaro Camara. Huyu bana midfielder la maana kabisa namba 6 kutokea pale ni Singida pale.
Okay. Yeah. Singida Black Stars, yes.
Sasa kuna tetesi za kuelekea Yanga. Si umeshazipata hizo kwako kwenye dawati lako, kwenye makaratasi yako? Wala ni mchokorozi sana. Umeshazipata hizo?
Ah, jamaa wangu mmieyusha sana.
Wewe tuambie umezipata lakini?
Damaro.
Wewe umezipata?
Mohamed Damaro.
Unazo. Basi tufanye hivi.
Yeah.
Watazamaji wetu wa Kisofa Soka wanataka wasikie kidogo. Hebu tuambie dili la huyu likoje, na kama unazo za ndani kabisa tuambie, lakini pia umuhimu wake na katika timu ya Yanga kama tetesi zinavyosema imekaaje?
Okay. Yeah.
Hebu tuambie.
Yes, Mohamed Damaro Camara ni mchezaji kutoka Guinea ambaye kwa sasa yuko kwenye ardhi ya Tanzania, yuko kwenye klabu ya Singida Black Stars, ni namba 6.
Kamara. Yeah.
Mwamba kweli kweli, ni kipande cha mtu na shughuli yake ukitaka kujua, tazama zile game tough, hata ile game ya Yanga, namna ambavyo kina Mudathir Yahya alikuwa anapata shida kweli kweli kukabiliana na hiki chuma kutokea Guinea.
Kipande baba. Yeah.
Amezaliwa Juni 1 mwaka 2002, ana umri wa miaka 23.
Yeah. Ya 23 sasa hizi.
Yes, miaka 23, bado kijana mdogo, ijapokuwa ukitazama kwenye usajili wake NBC pale inaonekana amezaliwa mwaka 2000.
Haya bado ana energy ya maana. Sasa hiyo ndio wachezaji wetu wa Kiafrika hiyo.
Ana miaka 25. Yes, Afrika ni vitu vya kawaida pako, lakini tufanye around miaka 20 mpaka 25. Kwa hiyo bado naona ni kijana ambaye ana energy na ni kipande kweli kweli, ana uwezo wa kupambana, ana pumzi, lakini pia ni mzuri sana anapocheza namba 6 kama kiungo mzuiaji.
Yeah. Ya kupambana. Yeah.
Wengi ufahamu hivyo. Yes, issue yake ulioniuliza nikiingia moja kwa moja kwamba anahusishwa na klabu ya Yanga.
Hapo ndo sisi tunataka hapo kwanza.
Yeah. Bana, Young Africans walikuwa wanamhitaji Mohamed Damaro Camara, walikuwa wanamhitaji ili awe msaidizi ama mbadala wa Khalid Aucho ambaye ataendelea kusalia Aucho ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Yanga wanaona Aucho sasa umri pia umesogea.
Okay. Kamara. Ah, okay. Ah, umeshasogea kidogo.
Kwa hiyo inatakiwa kuna nyakati apumzike, lakini wakati anapumzika apatikane mtu ambaye anaweza kukava vizuri na kuonyesha kile kile ambacho Khalid Aucho anakionyesha.
Anaweza kukava. Okay.
Of course mazungumzo yalikuwa muda sana, umeona, lakini kuna changamoto kwenye dili yake kwa sababu moja, Singida toka alipopata uhakika kwenda kucheza
Okay. Kimataifa.
kimataifa, unanipata vizuri eh?
Yeah.
Imekuwa ngumu sana kuachia wachezaji wake. Ikumbukwe Singida anahusishwa na wachezaji wengi sana kwenda Yanga Afrika, ikiwemo hata kipa wake kina Soa, yes, akina Soa pia
Okay. Yule golikipa wao yule. Ya Soa ni ya kizamani kidogo, ilianza muda kidogo.
unanipata. Lakini pia wachezaji wengi mno, kuna namba 10 ya boli pale anaitwa Arthur Bada, mtaalamu, wote wanahusishwa na Yanga Afrika. Lakini toka Singida alipopata nafasi ya kucheza kimataifa imekuwa ngumu sasa kuachia wachezaji, na yes, ili aende akapambane na yeye akatupe karata yake, aangalie ni kwa namna gani anapambana.
Kimataifa. Ah, analinda timu yake. Okay. Yeah.
Of course Yanga walikuwa wanamtaka kweli, walikuwa wanamtaka kweli nani Kamara, lakini dili hili, na ndio maana ukitazama Young Africans wamemleta mtu anaitwa Musa Balakonte, unanipata vizuri?
Damaro. Ah, Musa Barakonte. Ambaye tayari huyo kashakuwa rasmi yule ya.
Yes, mchezaji ambaye Simba walianza naye mawasiliano, walizungumza wakampa hadi mkataba, Young Africans wakaenda kumaliza dili.
Unanipata vizuri eh? Huyu ni namba 6. Na kwa nini Young Africans walimchukua Musa Balla Conte? Ni kwa sababu ya kuona dili la Mohamed Damaro Camara linaweza lisikamilike.
La Kamara huku. Ah, okay.
Lakini ni mchezaji mzuri, Young Africans walionyesha nia ya kumtaka. Ndio maana amekuja Musa Balla Conte. Sasa Musa Balla Conte namba 6, Damaro pia naye namba 6.
Namba 6 vile vile.
Mimi nafikiri baada sasa kusajiliwa Musa Balla Conte ndani ya klabu ya Yanga, sioni uwezekano wa Damaro kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga.
Na ya Yanga.
Lakini Young Africans kuhusiana na uhitaji, wana uhitaji kweli.
Okay.
Unanipata vizuri eh? Lakini Young Africans na Singida ni watu ambao wanazungumza lugha hii, lugha moja.
Moja wale.
Unanipata vizuri? Sasa kilichokuwepo ni kwamba Young Africans na wao wanaitazama Singida ifanye vizuri, na Singida ndio amemwambia Young Africans, na mimi natamani pia kufanya vizuri. Tukiwatoa wachezaji tukikupa, kuna changamoto na mimi kimataifa, huenda nataka nikajaribu karata.
Okay.
Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya klabu ya Singida, kwamba wenyewe wanataka wamtumie Damaro, lakini Young Africans kuhusishwa ama kufanya mazungumzo, yes, inafahamika na taarifa zinakwenda mbali, zinaeleza kwamba wale wachezaji pia akina Damaro, akina Soa, akina Thabada waliletwa na Young Africa.
Okay. Okay.
Yaani Young Africans iliwapoint wale wachezaji, lakini kwa mgongo wa Singida.
Okay.
Na ndio maana watu wengi walijua watawachukua. Sasa Singida baada ya kupata malengo mengine wakaona kwa namna gani, yes, tuishi nao hawa ni Young Africans, tutafute wa juu zaidi.
Wakaamua kuishi nao kabisa. Okay.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo hata kama utaona kwa wachezaji wa kwenda Singida watakwenda, lakini Young Africans ndio maana sasa hivi unaona wamehusishwa na madili mengi sana wachezaji.
Yeah.
Tulimpiga hapa Faisal Salum na nina uhakika asilimia kubwa ameshamalizana na klabu ya Yanga.
Okay.
Unanipata vizuri? Mohamed Hussein Tshabalala amemalizana na klabu ya Yanga.
No.
Yes, mimi nazungumza, watu wazungumzi.
Sasa hebu ngoja sasa hiyo sasa usiende ndani sana kwa sababu kama nilivyokuambia sisi tulioko huku nje tu, yani tunavyoona comment zinavyotiririka, yaani kuna watu wanakuogopa.
Zikishaenea enea ndo watu wanakuja kuuliza. Yeah. Yes. Yeah. Mimi siamini kama kuna watu wananiogopa. Umeona? Ukiachana nao tulizungumza pia wale Wazanzibari vijana wawili.
Ya wale vijana wawili.
Yes, ambao nao washamalizana na klabu ya Yanga. Kuna Offen Chikola kwa wachezaji wa ndani hapa washamalizana na klabu ya Yanga.
Yeah. Okay.
Lakini kama itoshi pia wachezaji wa kimataifa Yanga washamalizana nao watatu.
Watatu.
Unanipata vizuri? Yuko Celestin Ecua ameshamalizana na klabu ya Yanga, lakini yupo pia Doumbia, Mohamed Doumbia, unanipata vizuri, ameshamalizana pia na klabu ya Yanga.
Okay. Okay.
Lakini yuko pia Musa Balla Conte ameshamalizana na klabu nini ya Yanga.
Balakonte.
Kuna maana kuona wachezaji ambao wengi walikuwa wanahusishwa na Yanga kutokea Singida, huenda wakaendelea kubaki Singida ili Singida iweze kufanya vizuri.
Okay. Yeah, okay.
Lakini Yanga alikuwa anataka wachezaji wengi kweli pale Singida. Kwa hiyo nani Damaro ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza, lakini Singida na mahitaji nayo.
Okay. Damaro Kamara. Okay. Okay.
Japokuwa Young Africans na wao pia nini wana mahitaji nayo. Lakini mimi baada ya kuona amesajiliwa Musa Balla Conte, sioni nafasi ya Damaro.
Okay.
Huenda kama Yanga watamchukua sawa, kwa sababu wana mazungumzo naye, na Yanga na Singida ni kusema tunamtaka au tunafanyaje.
Jambo linaisha.
Huenda Damaro akaja baada ya Musa Conte kuhusishwa ama kuingizwa kwenye kikosi cha Yanga mazoezini, asifanye kitu kizuri. Kama anashindwa kufanya kitu kizuri, mwalimu sasa ndo anaanza, hebu ile plani yetu ya kwanza ije alete yule jamaa, wakati huu tunasubiri gari ichanganye.
Okay, lakini sasa tukirudi hapo sawa. Hivi kuleta kwa mfano kama Yanga ameshamsajili huyu Balla Conte, si ndio? Namba 6, si ndio?
Yes, yes.
Yeye ni mchezaji ametoka nje, hana experience na ligi ya hapa Tanzania.
Yeah.
Na ukilinganisha utofauti na huyu Kamara, Damaro Kamara.
Kamara, yes.
Sasa waonaje Yanga kama wakiamua kwa kuangalia experience ya Damaro Camara, ameshapata experience na exposure ya ligi yetu, huoni kama wanaweza wakamchukua Damaro wakamuongeza pale, alafu huyu kwa sababu wameshamsajili wasimuondoe, wakamleta na huyu wakamwacha, afu wakaangalia hiyo kitu kwako hujaiwaza?
Okay. Unajua Yanga sasa hivi wanalenga sana kimataifa.
Ah, okay.
Wanaangalia wachezaji ambao wako matured sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Ah, okay, ya nje zaidi.
Unalipata vizuri bila shida wala shaka yoyote. Ukimpata mchezaji ambaye akili yake, ukomavu wake na ana uwezo wa kupambana kwenye mechi ya kimataifa, unanipata vizuri, ni rahisi sana kupambana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga hata wachezaji ambao wanawalenga wote ukiangalia ni wachezaji wakubwa sana.
Okay.
Tukianzia na mchezaji kama huyo Musa Balla Conte, ni bonge moja la mchezaji.
Okay.
Tutakuja siku kuamini hapa Mungu atupe pumzi kama atatoa ndani ya klabu ya Yanga.
Okay.
Ukimwangalia Augustin, mwanamke Celestine, nani kwa bonge moja la mchezaji.
Ekwa. Alafu ngoja kwanza. Celestine Ecua si ndio yule ambaye tayari ameshabadilisha na profile yake kabla hata hajatambulishwa, si ndio yule?
Yes. Yeah, yeye amebadilisha kwenye profile yake.
Sema anaonekana na mapenzi na Yanga yule jamaa.
Yes, bwana mchezaji alikuwa anaipenda klabu ya Yanga of course.
Yule anaipenda yule jamaa.
Ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kujiunga na klabu ya Yanga.
Okay.
Bonge moja la mchezaji kutoka pale ASEC Mimosas, japokuwa sio timu yake rasmi, ila alicheza pale ASEC Mimosas.
Okay. Okay.
Umeona ni mchezaji mzuri sana, anatokea Zomon FC.
Okay.
Yeah, lakini amepita pia ASEC Mimosas.
Okay.
Alifundishwa na mwalimu Julien Chevalier, ni miongoni mwa walimu wa kisasa wanaojua kuwakuza vijana, kuwatoa Yes, kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambao hawezi kutokea.
Ya, wanalea sana vipaji vya vijana wale. Okay.
Watu wana mashaka na Doumbia, Mohamed Doumbia. Yeye hakucheza kwa muda mrefu kidogo, nafikiri kama mwaka hivi.
Okay.
Umeona? Ndio watu wanajiuliza maswali mengi, huenda itakuja kuwa bomu.
Je, sije ikatokea akina nani?
Lakini Doumbia, yes, sikuwa kama akina Joseph Gwede, lakini kwa hiyo na vitu kama hivyo, lakini binafsi naamini Mohamed Doumbia ndugu yangu ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli, yaani ni wachezaji wazuri pia kupata nafasi kwa mwaka, lakini unajua mpira kama baskeli, ukijua ndio umejua.
Akina Gwede au? Okay. Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wazuri Yanga, mimi naamini wamefanya usajili mzuri sana, ukiachana na huyo Damaro ambaye anahusishwa na klabu ya Yanga, alishafanya mazungumzo, lakini Young Africans wamewasikiliza Singida.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo hata deal lake kutimia kutokutimia, mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni 50-50.
Ni 50-50.
Yes.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na watazamaji wetu wamekupata. Sasa mimi na swali la kichokozi Sisco.
Yeah.
Kuna kitu kama kana trend hapa katikati. Wewe sasa kwa sababu unapata taarifa nyingi za usajili. Hivi ni kitu gani kinaendelea kati ya Simba na Yanga? Yaani Simba anapata jicho la kuona wachezaji, lakini Yanga anaenda kuwasainisha, andika yani mkataba wako waka pesa yako hii hapa na wanamaliza. Hem tuambie tu kwa kifupi. Naomba tu kwa kifupi tuambie.
Ni kwa
Simba wanafeli wapi na Yanga wanafaulu wapi?
okay.
Kwa kifupi.
Unajua kikawaida, japokuwa ni maneno huenda akawa magumu kwa watu kuyasikia, Simba wana jicho la kuona wachezaji.
Okay.
Bro, hawa kina Stefan Kiazizi unawaona wamecheza Yanga Afrika walianza kuonwa na Simba.
Na Simba nakumbuka.
Pacome Peodoh Zouzoua ambao unamuona leo anakiwasha alianza kuona na Wekundu na Msimbazi Simba.
Simba.
Brother, Khalid Aucho timu ya Simba ilimtaka pale Simba wakasema huyu mzee hawezi kutusaidia. Wanapata vizuri? Unaendelea vizuri? Wote wachezaji ambao unawaona wewe kina Maxi Mpia Nzengeli, Simba ndio anaweza kuwaona. Simba kwa Max wakasema mchezaji mfupi yule.
Na Miquissone.
Yaani ndio na hivyo nakupa tu akasema yule bwana mfupi kimo chake nini hawezi kutusaidia. Unanipata vizuri? Lakini hao wote walikuwa wanatakiwa na klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba. Kwa hiyo unapata kuona Simba wana jicho sana kwenye kuona wachezaji.
Okay.
Lakini zile fitna wanakosa.
Okay.
Yaani zile fitna pap pap imeingilia hapa, ni maamuzi ya haraka.
Kwa hiyo unataka kuniambia wana uwezo wa kujua mvua inanyesha sehemu fulani, lakini njia ya kwenda mvua inakuonyesha hawajui.
Yes. Ni changamoto. Young Africans ikitokea jambo, akisema engineer, hata wajumbe wa bodi wao wanasemaga bwana, ukikosea wewe tumekosea wote, haina haja kukutana, fanya jambo tumalize.
Hiyo tiki. Wote.
Sasa Simba changamoto, atakaa huyu akae huyu, vikao vya nani ndio vinawachelewesha.
Okay, bye.
Kwa hiyo unapata kuona hata wachezaji wengi wazuri wanatajwa na Simba na kwenda Yanga ni kwa sababu tu ya uongozi wa Simba, kwa sababu mfumo wao wa uongozi ndio unawakwamisha.
Vinachelewesha.
Kwa hiyo Simba wanapofeli ni kwenye mifumo yao ya kuiziendea sajili zao, lakini timu yao ya scouting brother iko very smart na ni bora bora mno.
Okay. Okay.
Siku akija kuelewa wapi wanapokosea, Simba wanaweza kuwa na timu hatari kuliko Yanga. Huo ndio ukweli.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi wakubali kwamba Yanga wataendelea kuwatesa mpaka waamue kukaa sawa.
Okay. Basi sawa, tuishie hapo. Sasa kama nilivyosema mwanzo, jamani, hapa niko na MC wa kimataifa.
Yeah.
Sasa Sisco, mimi nakupa sasa hii.
Very sure.
Sasa jimwambafai kama MC sasa. Watazamaji wetu pale wanakutazama, waambie huduma zako na ubora wako, kwa sababu mimi nimekuwa shuhuda wa kazi zako bwana.
Yeah. Yes. Very sure.
Nimekuwa shuhuda. Kwa hiyo waambie watazamaji wetu wa Kisofa Soka.
Yeah, very sure. Yeah. Bana, kupitia Kisoka Sofa tunawaambia kwamba mbali na uandishi wa habari ambao watu wengi wananifahamu kwa hiyo kofia kwamba sisi ni mwandishi wa habari wa michezo, lakini mimi pia ni MC mzuri, najipakulia mwenyewe minyama kwamba unaweza ukaniita kwenye jambo lako tukalifanya.
Okay.
Kwa maana iwe harusi, kitchen party, send off na sherehe yoyote ile. Na mikutano pia, warsha hizi na vitu mbalimbali pia tunafanyaje? Tunafanya. Lakini pia na huduma nyingi sana. Kwa mfano kama ni harusi, wewe unaweza ukashughulikia vitu vyako vinne tu, afu vingine nikamaliza mimi. Yaani utatafuta ukumbi wako kalipia, unanipata vizuri? Ukatafuta baada ya ukumbi wanasema vyakula, walisha wageni wako, labda na mtu wako wa mapambo, umemaliza. Mimi naweza nikatoa gari ya maharusi, MC, music system, picha, video, tukakufungia ukumbini
TV, hiyo ya TV hiyo tab niliona sehemu moja tulipiga pale, nilikuwa nimekuja siku ile ambayo nilipigia simu ile nikaja, ilikuwa ni Tabata ile, nimekumbuka.
Umeona vizuri? Kwa hiyo ukiachana na hivyo pia una meds, Unajua jambo ile lazima kuwe na meds, yes, wanaogeshe, Yes, sherehe iwe nzuri.
Yeah, okay. Wale wanaocheza cheza wale warembo lembo wale ma handsome.
Lakini pia tunatoa champagne kama za ofa. Huduma zote hizi unazipata kwa bei rahisi sana. Kama tutaamua kutuchagua na kutuamini. Vifaa vya production kwetu sio shida. Sisi wenyewe tupo kwenye production. Tunashoot mavipindi kila siku, kwa makamera manini tunayo kutosha. Kwa unaweza kunipata kupitia namba ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Ukinipigia muda wote, nitakupokelea, nitakuitikia, tutakuja tunafanya jambo linakuwa jambo kwa gharama nafuu.
Okay.
Ndio.
Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Kisofa Soka na namba yake ambayo ameitaja hapo, Cisco kama Cisco.
Yes.
Mimi namuita huyu mwamba, nasubiria siku nimbatize jina lake. Ila kiukweli anatesa watangazaji wengi kwenye tetesi.
Yeah.
Namba yake ambayo ameitaja hapo, mpigie kwa ajili ya business. Na sio kuulizia mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo nikushukuru sana. Naitwa Paco, nilikuwa naye MC Cisco mnyama na mkali.
Kabisa.
Nyuma ya kamera tuko naye Steven Mwapunda, mkali mwamba kama mwamba. Tukutane wakati mwingine.
Ciao.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.